Unatazama PTV Tanzania, na popote ulipo, cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe PTV Tanzania, usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.
By the way, kuna wivu ambao umekuwa ukizungumziwa, kuna wivu mzuri na wivu mbaya, kuna wivu wa mafanikio ambao watu wengi wamekuwa wakiusemea kwa uzuri. Ni msanii gani wa kike hapa Bongo ambaye umekuwa ukimwangalia tangu zamani labda na umekuwa ukitamani kuwa nafasi ambayo yeye yupo na unadhani kama ungekuwa ile nafasi ambayo yeye yupo ungefanya vizuri zaidi?
Hayupo. Hayupo.
Hakuna msanii wa kike yote ambaye unatamani kuwa nafasi ambayo yupo sasa hivi?
Mimi ni nampenda sana Vanessa na Anje. Mimi unajua wasanii wa kike wengi nawapenda isipokuwa Gigi tu ndo simkubali. Ila wengine wote waliobaki mimi nawatamani nafasi zao.
Gigi. Kwa nini Gigi haumkubali?
Basi tu, sio lazima niwe fans wake unajua.
Okay.
Yeah, sio lazima. Kuna mtu mwingine hanikubali mimi, ni sasa na mimi pia simkubali yeye.
Okay. By the way, kuna interview uliifanya ukasema kuwa Gigi amekuwa akikuongelea vibaya, kuna baadhi ya maneno amekuwa akiyasema, nikatamani sana, nikasema nikutana na Ebitoke nimuulize ni maneno gani ambayo Gigi aliongea yakakukwaza sana.
Siyakumbuki, lakini kawahi kuniongelea vibaya.
Okay.
Na ndo maana mpaka leo simkubali. Kwanza kaniblock. Hivi unajua mtu ameniblock mimi nitampendaje? Ameniblock bila sababu ujue. Kwa siwezi kumkubali mtu aliyeniblock mimi. Hata kama angekuwa hajaniblock siwezi kuwa fans wake au hajatokea nikatamani kuwa fans wake.
Okay.
Japokuwa ninasikiliza nyimbo zake mimi. Nyimbo zake nazisikiliza, ila yeye kama yeye personality yake, lifestyle yake sivikubali.
Okay. Hivi mtu akimuuliza Ebitoke, Gigy Money ni kioo cha jamii, utamjibu nini?
Mimi nitamwambia Gigi yeye angejiangalia kwanza kwa sababu ni mzazi, amezaa mtoto wake. Yale yote anayofanya baadaye mtoto wake atayaangalia. Vitu vinajisave, vitu vinabaki. Mtoto akikua atakutana navyo. Kwa sasa hivi yeye angejiona kama mama ambaye anatakiwa muandalie mazingira mazuri mtoto wake. Umenielewa? Labda kama na mtoto wake atakuwa kama yeye. Lakini mimi ningekuwa ndo nipo kwenye nafasi yake, ningejibrand, yani anaweza akajiheshimisha kwa jamii, akajitoa kwenye image ambayo amejiweka, unanielewa? Kwa sababu kwa image sasa hivi ambayo amejiweka yeye kama yeye sio nzuri. Yaani kifupi sio nzuri.
Okay.
Ya, kwa upande wake atajiona oh, Gigi ni kiki, lakini kwani unafikiria kuna nani ambaye hawezi kufanya matukio kama yake?
Okay.
Kila msanii hapa anaweza. Unafikiria kwa nini wasanii wanajipa thamani kubwa? Ni kwa sababu wanataka heshima. Umeelewa? Mtu mwenye akili zake hawezi akasema anamfuata Gigy Money kumpa deal. How comes? Mtu unalopoka lopoka unajiweka kama kichaa, sasa mtu atakufuata vipi?
Okay.
Kwa anatakiwa ajibrandi na pia angalie future. Future ni muhimu kuliko anayofanya sasa hivi kwa sababu yanaweza akamdhuru baadaye.
Okay. Unadhani nini kilipelekea yeye kudhani labda Nandy anamwibia deals ambazo amekuwa akizipata, zile endorsement ambazo amekuwa akizipata?
Hamna kitu kama hicho wewe. Nani anaweza akamwibia dili? Yeye kwa dili gani imemfuata kwa mtu kama huyo? Siongei kwa sababu sio eti nataka kumwongelea yeye. Kwanza sitaki kumwongelea yeye. Leo niulize tu mimi nimetambulishwa au vipi tumalize maswali.
Okay. Ni msanii gani wa kike narudi tena unatamani kufanya naye collab hapa Tanzania?
Nandy, Vanessa, Ruby na nani mwingine? Nani single?
Zuchu.
Zuchu nikasahau.
Okay.
Na nani mwingine? Mtamzia.
Legend,
JD na nani?
Na Ruby?
Ruby nishamtaja. Hao wote, yani wote wasanii wa kike, hata Gigi pia ikibidi.
Yeah, okay.
Ila tu abadilishe tabia zake kwanza.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Basi nishamaliza maswali, nadhani tumemaliza.
Na maswali bado yanaendelea. Brother, una swali? Okay, turudi kwa
Unatazama PTV Tanzania, na popote ulipo, cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe PTV Tanzania, usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.